Yaani hapo uswali umalize ibada zako zote, ila ujue vitu ndani vimeisha. Na mimi kukaa na kitu kimoja kimoja siwezi. Nadhani unanijua. Na hapo unanisikia, sema tu kujibu ndio uwezi. Kununulia mimi kitu kimoja kimoja ndio nini sitaki. Sitaki. Tena kapa hapo.
Siri, siri, sirini, siri ya moyoni haambiwi nungu. Nakiri mwangu moyoni mna siri nyingi, anajua Mungu. Usilolijua kutoka moyoni, hakuna kelele moyoni mwangu pakudhania amefanya nini, ndiyo kujitesa kwa hiari yangu. Usilolijua kutoka moyoni, hakuna kelele moyoni mwangu pakudhania amefanya nini, ndiyo kujitesa kwa hiari yangu. Kwenye ukeweza, ukeweza ni balaa.
Hivi una njaa ama wazimu au ndio ushakuja ushenzi wa kweli? Hebu sogea, kaa, kaa. Mimi napenda mtu anikia. Kaa. Una matatizo gani? Unajua ninachokifanya hapa na unachonifanyia wewe? Maanake nini kwanza unafanya? Unajua sala vizuri wewe?
Ndio mimi nimekuambia vitu vimeisha ndani hamna.
Tazama huyu. Unajua kazi ya kushughulisha mtu kwenye sala inatumia nani? Kazi ya kumshughulisha mtu kwenye sala ni ya shetani. Ukiniona na sali usitie upuuzi wako. Hata kama mtoto anajafuna na nyoka, mwache tu amalize, ameze, tukitoka tuenda kumchomoa. Lakini huwezi kunikatisha sala yangu kwa mambo ya kipuuzi.
Sasa ndio hivyo, mimi naumia sasa.
Tizama, unaumia. Umejitoa jito la roho au unaumia na nini?
Ndiyo naumia. Dalila anaposti huko mamichele sijui manini huko dukani, mimi hapa unaniambia una hela.
Yaani wewe una matatizo kweli wewe. Huyu anakuambia wewe, huyu nani anakuambia upuuzi huu?
Wifi ameniambia kila kitu.
Huyo wifi yako atakupalia makaa uive sasa. Tena upumbavu kama siku nitakupiga ujue. Hivi wewe unaijua swala vizuri wewe? Mimi naswali, unanirushia rushia maneno tena ya kijinga. Nimesema hivi, pesa sasa hivi nitawalipa kwanza kazi. Wanatakiwa kusaidiwa na wao vile vile. Siwezi kuweka stock ya chakula ndani watu wakati wanaosaidia kufanya kazi hawajapata hicho. Ni tulishakubaliana, nimetuma message kwako na kwa mwenzio.
Sasa mimi naongea.
Halafu ndo nitakununulieni nyinyi chakula cha kuweka ndani. Mwezi mbona bado siku mbili nzima? Nikwambie kitu kimoja. Swala uzito wake Mwenyezi Mungu mwenyewe kasema kwamba ni jambo zito sana, isipokuwa ila ala alkhashya, isipokuwa kwa wale ambao wenye kukhushu, wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu peke yao ndo wanaweza kufanya hili jambo. Wanaoswali sio wote huko nje, si kila mtu anaweza kuswali. Mwingine anaweza kaipuuza, mwingine akafanya hivi. Swala si jambo la kuletea mchezo. Uwivu wako usiuingize katika swala.
Mimi nimeumia sasa.
Umeumia kitu gani? Unaona hakika mimi ndo nilifanya vitu. Kuumia kuumia gani? Siku za mwezi kukaribia bado. Usijitie ndizini hali si utumbo. Tena sitaki kabisa mambo ya kupuuza. Toka. Umefanya tena ushindwe kuvuta uradi kwa maneno yako ya kipuuzi. Kibuno kama nzigu nzigu. Haramu kwa sababu tena babako mdogo.
Ya Rahma mkorofi sana.
Vipi tena mume wangu? Kufanyaje?
Na anajua yeye. Anachokifanya. Ngoja kwanza nimpigie mama hapa nijue. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam baba yangu, kwema huko?
Salama tu. Sawa.
Ha, mi njema tu, sio nyie huko.
Safi, vipi huyo kiumbe ameondoka?
Ameshaondoka. Wewe unaambia shemeji yako ameondoka.
Ah, lakini mamangu mimi sikuongea kwa ubaya kwa sababu nilikuwa naogopa usije ukafikiriwa vibaya.
Ni kweli babangu, wala hujafanya kosa na wala hujafanya ubaya wa aina yoyote.
Ah.
Na ni sema nikamfukuza mbele ya mumeo. Ameondoka, ameisha.
Inshallah.
Haya, inshallah babangu, jioni njema, msalimie mkwe wangu hapo.
Ah, yuko hapa anakusikiliza. Nashukuru.
Haya baba.
Sawa.
Kwani Rahma aliondoka kwa mume wake?
Unajua Rahma kagombana na mumewe, kwa hiyo akaona bora akimbilie kwa mama. Sasa mimi nimemkuta pale, namuuliza mama, huyu vipi? Anambia hapa ndio tunagombana hapa, anatakiwa rudi kwake. Sasa namwambia mama, huyu anatakiwa rudi kwa mumewe, sheria ya dini haikutaki kukaa na huyu mpaka saizi. Ah, mimi ndo namfukuza hapa. Mimi nikawaacha pale. Sasa wakati narudi, nikampigia simu mume wake kumjulisha kwamba namuona Rahma kule kuna tatizo, ndo ananiambia. Lakini kama watoto wa kiume tumeambizana kweli, kaniambia yeye Yaani sababu kubwa inayopelekea ugomvi. Sasa tu kumwambia mimi nataka kuoa. Ah bwana, Rahma unamjua. Basi imekuwa vita. Hakukaliki nyumbani, naambiwa acha. Ndio maana akakimbia kule. Sasa hapo nilikuwa nataka kujua kama kamfuata wala.
Kwa Rahma jinsi anavyompenda mumewe, lazima hizo habari zimshtue, yaani lazima zimkasirishe. Kuoa?
Ah, sasa unajua kwenye swala hilo ni sheria. Kwa hiyo mwanaume anafuata sheria. Ehe. Kama kuna ubaya mimi nikiongeza mke wa pili.
Ukiwenza ni balaa. Ukiwenza ni balaa.
Unajua kuna vitu vingine vinakuwa sio sawa sawa, tunafanya fanya tu. Tunafanya tu. Hivi kwani umeposti kitu gani huko kwenye mtandao?
Picha tu ya chakula nimeposti.
Yaani umeposti tu chakula basi?
Nimeposti tu.
Hujua athari yake itatokea nini, hatari yake? Hukuiona hiyo?
Kwani vipi?
Basi tu uchukue tu picha uposti kweli.
Sasa simu si yangu jamani. Sina posti chochote ninachotaka.
Sasa kitu chako na ukakitumia vibaya ukapata dhambi za bure chako, lakini ukikitumia vizuri. Unapoposti chakula kuna watu wanaangalia, maskini za Mungu hawana uwezo wa kuwa na hicho chakula.
Sasa maskini za Mungu wana simu. Wataonaje huko Insta?
Kuna wa uchumi wa kati wanaweza wakawa wanaangalia, wengine wakafurahia wakashukuru, wengine wakalaani kabisa kwa kuposti chakula tu.
Babu wewe, mimi nimeposti picha yangu nimechukua huko nimeposti. Sasa kama kuna mtu labda inamkera au anakereka si nini, mimi nimeposti. Mimi ninaposti chochote ninachotaka. Posti maua, majani. Nikimwona mtu kakakaa tu nampiga picha namposti basi. Kwa hiyo kama kuna mtu anakereka na makerokero yake, mimi sina habari wala nini.
Na raha, raha nyingine hutopata tabu na mambo mengine. Wifi ustaarabu pendo la wengine, hutopata tabu na mambo mengine. Wifi ustaarabu pendo la wengine.